Tutaongea kuhusu mwinamo. Mwinamo. Kwa Kiingereza utasikia walimu wakiongea kuhusu slope. Mwinamo. Mwinamo. Mwinamo wa inapatwaje? Wa ni kupanda na kuenda. Kwa Kiingereza utasikia rise over run. Kwa hivyo, mwinamo hupatikana na kanuni ya mwinamo ni kupanda gawa kuenda. Tuseme kuna hii hapa 1 2 3 1 2 3. Hapa ni 1 2. Kupanda kuenda. Laini ndo hii. Hii ndo laini inaenda hivi. Inaenda hivi. Na alafu imekutana hapa na hapa kamili. Kwa hivyo kupanda itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni 1 2 3. Utahesabu ikiwa huku hapa kuenda itakuwa ni 1 2. Kwa hivyo kupanda itakuwa ni 3 gawa 2. Kwa hivyo mwinamo ni 3 gawa 2. Tuseme sasa kama hii mwinamo. Mwinamo hii inapanda aje inaenda hivi. Kwa hivyo hii ni mwinamo. Mwinamo ndaita chanya. Aya, tuseme mwinamo inaenda hivi. Mwinamo hasi. Ikiteremka itakuwa ni mwinamo hasi. Aya. Hapa tunaambiwa chora mstari ya hizi mwinamo. Aya, ya kwanza 4 juu ya 5. Kumbuka mwinamo ni kupanda gawa kuenda. Utachora grafu upande moja, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4, kupanda, kupanda, kupanda. Niseme acha niweke 6 hapa. Aya, nitachora hivi ikiwa hivi. Aya, hapa ni kupanda itaenda mara 4. Kwa hivyo hapa 1 2 3 4. Aya, kuenda itakuwa ni 1 2 3 4 5. Kwa hivyo hapa tuseme nilimeichorea hapa. Itakuwa ni 1 2 au 1 2 3 4 5. Itafika hadi hapa. Itakuwa ni itaenda hivi. Kwa hivyo laini mstari ambayo ni hizo mwinamo itaenda hivi. Hii ndio itakuwa ni mstari. Au acha nichore na rangi nyingine, nichore na manjano. Itakuwa ni hiyo. Aya. Aya, hapa ni ya pili tutaandika 2 juu ya 3. Aya, itakaa aje? Tutachora ingine hapa. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Aya, mwinamo ni kupanda juu ya kuenda. Kupanda ni hivi, tunapanda hivi. Kwa hivyo tutapanda 1 2, alafu tutaenda 1 2 3. Aya, wacha tuchore mwinamo, chore laini. Nitachora laini kutumia hii. Nitachora hivi na hivi ikifikia hapa. Alafu hapa sasa ni hivi, itaenda hivi. Laini itakuwa ni hii. Laini ya hiyo mwinamo.
Kwa sababu inapanda na 2 na inaenda na 3. Acha tufanye mfano ingine. Tufanye mfano ingine. 3. Mwinamo ni hii inaonekana ni mwinamo hasi. Ni hasi. Mwinamo kupanda gawa kuenda. Haya, hii itakuwa ni nini? Haya. Kwa hivyo inamaanisha hii inateremka 5. Hapa ni 1 2 3 4 5. 1 1 2 3 4 5. Haya, itakuwa ni tuseme nimeanzia hapa. Nimeteremka 5. Alafu nimeenda 1. Nimeteremka 5, nimeteremka, hata tuseme niko hapa. Nimeteremka 5, 1 2 3 4 5. Itakuwa ni alafu 1 2 3 4 5. Acha nichore laini hapa. Nimeteremka 5, 1 2 3 4 5. Alafu nimeenda na 1. Itakuwa ni hapa na hapa. Itakuwa ni hii hivi. Kwa hivyo imeteremka na laini yenyewe ni chanya. Tunasema hii ni mwinamo. Ndaita mwinamo chanya kwa sababu inateremka hivi. Aya, 4, tuandike hivi. Hii ndo mwinamo. Mwinamo utachora laini 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Aya, imeteremka na 1, inaenda na 4. Aya, teremka na 1, iende na 4. Nitachora hivi. Nitachora ikiwa hivi. Acha nichore hii laini au nitumie hii. Acha nitumie hii. Itateremka na 1 iende na 4. Imeteremka na 1 inaenda 1 2 3 4. Aya, laini itapita wapi na wapi? Itakuwa ni chanya. Kwa hivyo itapita hapa, itapita hapa na hapa. Itakuwa ni hii hivi na hivi. Aya. Aya. Hapa tunaambiwa pata mwinamo ya hizi. Tutachora hii. Kuna 2 4 6 2 4 6. Hasi 2, hasi 4, hasi 6. 2 4 6. Hapa ni hasi 2 6 itaenda hapa. Na hapa ni 2 2. Tuseme ni 2 2. Itakuwa ni hii itapita hapa. Kwa hivyo imepanda. Kumbuka mwinuko, mwinamo huwa inapatikana na kupanda gawa kwenda. Aya, hapa imeenda mara ngapi? Tuseme imeenda hapa ni 1, ni hasi 2, hasi 2 ni 1 2, alafu hasi 2. Imeenda na 4. Kwa hivyo 4 iko chini na imepanda na haya, hapa tutasema ni 6 hadi hapa, alafu ongeza 2, 8. Kwa hivyo mwinamo ni 2. Au ni 2 juu ya 1. Ni vile unaweza iandika vile ambavyo unataka. Tuseme Tuseme kuna, acha niwape mfano moja. Kuna kama hii. Laini kama hii. Hasi 2, hasi 4, hasi 6, hasi 2, hasi 4, hasi 6, hasi 8. 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 8. Tuseme laini imepita hapa na imeenda ikawa ni hivi. Mwinamo ni nini? Hapa itakuwa ni nini? Hapa jibu, hapa hii ni kama hii ni 3 kila mahali kweli. Hii ni 3. Kwa hivyo hii ni 3. Hii ni 3. Na hii ni 2, 4. 2, 4. Hasi 2, hasi 4. 2, 4. Itakuwa ni hapa ni x ni hasi 2. Basi hapa mwinamo ni nini? Ha? Kwa sababu kanuni ya mwinamo ni hapa mwinamo hakuna mwinamo. Ha? Mwinamo unaweza sema ni 0. Hapa pia mwinamo hapa ni nini? Tuseme najua imepita, hii laini imepita kwa 0 3 na 4 3. 0 3 ni wapi? 0 0 x 3 y hapa na 4 3 imepita hapo na hapo. Haya, kanuni ya mwinuko. Kanuni ya mwinuko wa ni e ni x 2 x 1. Itakuwa ni hii ni ya kwanza, hii ni nukta ya kwanza, kwa hivyo utasema hii ni x kwanza, y ya kwanza, x ya pili, y ya pili. Itakuwa ni nini? 3, itakuwa ni 3 toa e, toa 3. Haya, hapa ni ya pili ni 4 toa 0. Itakuwa ni 0 gawa 4. Si ndio? Mwinuko itakuwa ni 0. Hapa mwinuko itakuwa ni 0. Na tuseme laini inakaa hivi. Laini inakaa hivi. Inateremka chini hivi hivi hivi. Inamaanisha nini? Inamaanisha mwinuko haijafafanuliwa. Tuseme hapa ni 2 hasi 2 0. Hapa tuseme ni hasi 2 hasi 2. Tuseme hii ni x ya kwanza na y ya kwanza, x ya pili, y ya pili. Nitumie hii kanuni, nitaandika. Nimejaza ukurasa yangu, lakini nataka kusema kuonyesha ni kwa nini ni haijafafanuliwa. E ni hasi 2, y ni 0. Hapa x ya pili ni hasi 2, x ya kwanza ni hasi 2. Toa hasi 2. Kwa hivyo hii itakuwa ni kama ongeza hasi 2. Itakuwa ni hasi 2 gawa 0. Mwinuko kila wakati ikiwa ni hivi ni haijafafanuliwa. Hiyo ndio jibu. Kwa sababu kila wakati utapata jibu inagawika na 0. Acha tusome kuhusu kitu kingine. Tunaambiwa, hata tukiambiwa pata mwinamo wa mstari wima na mistari zisizo wima, tunafaa kufanya kitu kimoja. Haya, hapa wanasema hii ni 5, hii ni e, x ni hasi 3, x ni 2. Sasa wakituambia tupate mwinamo ya hii, tunafaa kufanya nini? Tutasema hapa ni 1 2 3 4 5. Hii laini imepita hapo sasa.
Ha? Inamaanisha nini? Mwinamo hapa ni 0. Ha? Kila wakati wakikupa hii nambari, mwinamo ni 0. Wakikupa x ni e, mwinamo ni haijafafanuliwa. Jibu ni haijafafanuliwa. Jibu hapa ni haijafafanuliwa. Aya, hapa tunaambiwa tumia kanuni ya mwinamo kupata. Tumia kanuni ya mwinamo kupata mwinamo. Kupata mwinamo. Aya, hapa tunapatiwa nukta au upeo mbili. Aya, kanuni ya mwinamo ni m ni e d a. Hii ni 1 x 2 toa x 1. Aya, gani ndo ya kwanza? X ya kwanza, y ya kwanza, x ya pili, y ya pili. Itakuwa ni nini? Y ya pili ni 5. Shinda ukiandika hizi vitu juu ya hizi nambari, hakuna shida. Hakuna mwalimu atakuja kuambia, akuulize ni kwa nini umeandika hii juu ya hii na kadhalika. Na kama akikuuliza, yeye ndo ako na kasoro. Hii itakuwa ni 4. Hii ni 2 toa 3. Itakuwa ni 1 gawa hasi 1. Itakuwa ni hasi 1. Mwinamo ni kwa hizi. Tufanye swali ya pili. 6 nukta au upeo ni hizi mbili. Kwa hivyo itakuwa ni x ya kwanza, y ya kwanza, x ya pili, y ya pili. Itakuwa ni mwinamo ni y ya pili toa y ya kwanza, x ya pili toa x ya kwanza. Itakuwa ni nini? Y ya pili ni 2 toa y ya kwanza ni toa 7. X ya pili ni 1 toa x ya kwanza 6. Itakuwa ni hasi 5 gawa hasi 5. Mwinamo ni 1. Acha tuendelee. Tuseme hapa kuna hasi 1, 3, 5, hasi 2. Na umeambiwa upate mwinamo. Utaandika m ni e, utaandika kanuni kwanza. Kila wakati andika kanuni, zoea kuandika kanuni. Kanuni ni rafiki yako. X ya kwanza, y ya kwanza, x ya pili, y ya pili. Itakuwa ni 2 toa 3 ni gawa x ya pili 5 toa hasi 1. Itakuwa ni hasi 1 gawa 5 ongeza 1. Itakuwa ni hasi 1 juu ya 6. Hiyo ndo mwinamo. Tuseme hii ya 4 hasi 3 tunapewa upeo au nukta 2. Hapa ni x ya kwanza, y ya kwanza, x ya pili, y ya pili. Utaandika m ni ma ni y ya pili, y ya kwanza, gawa x ya pili, x ya kwanza. Utaandika gani ndo y ya kwanza? Hapa. Y ya pili, toa. Lazima andike toa hasi 2. Hapa hata kuna alama ya kutoa. 5 toa 3 itakuwa ni 1 ongeza 2, 5 ongeza 3 itakuwa ni 3 ongeza 8. 3 gawa 3 juu ya 8. Tunaambiwa chora grafu ukiwa na jozi ya namba na mwinamo. Namba tegemezi huwa inaandikwaje? Namba tegemezi. Namba tegemezi huwa inaandikwaje? Y ni mx ongeza b. Ma x ongeza b. Hii tunajua hii ni mwinamo. Na hii ni y, hii ni x. Kwa hivyo akikupa upeo au nukta, huwa unaandika tu hizo, unaweza ziweka hivyo. Tuseme swali ya kwanza wametupa 3 5. Alafu mwinamo ni hasi 1 juu ya 4. Tafanya nini? Hii ni x na hii ni y.
Haya, washatupa karibu kila kitu. Kwa hivyo tunafaa kutafuta b ni nini ili tuandike hivi. Haya, y ni 5 hasi 1 juu ya 4, x ni 3, b ni hatujui b ni nini. Haya, hapa itakuwa ni 5 hasi 3 juu ya 4 ongeza b. 3 5. Haya, hapa tutaongeza 3 juu ya 4, hapa tutaongeza 3 juu ya 4. Kwa hivyo b ni 5 ongeza 3 juu ya 4 ni b. Kwa hivyo itakuwa ni 23. B ni e juu ya 4. Itakuwa ni 23 juu ya 4. Haya, kwa hivyo itakuwa ni nini? E, jibu itakuwa ni e ni hasi 1 juu ya 4, alafu andike x ongeza 23 juu ya 4. Hii ndo nambari ambayo unafaa kutumia. Unafaa kuchora grafu kutumia hii, lakini kwa sasa sitachora grafu. Nangojea kwa ile rahisi ili nichore grafu. Haya, tuseme kuna swali la pili, kuna nukta ni hii na alafu mwinamo ni hii. Ile kitu tutafanya ni tunaweza chora tu grafu tukiwa na hizo hasi 1, hasi 2, hasi 3. Hasi 1, tuseme hasi 2. Haya, 2, hasi 2 itakuwa ni wapi? 2, hasi 2 itakuwa ni na hapa. Kuna iko hapa. Mwinamo ni kupanda juu ya kuenda. Haya, tutapanda mara ngapi? Tunaambiwa panda mara 2. 1, 2, 3. Tumeambiwa tu tuchore grafu kutumia hizi. Kwa hivyo panda mara 2, nimetumia kwa ile swali imepita, nimekuja kugundua nimefanya kitu ambacho kiko ni cha kiwango cha mbele kidogo. Haya, hapa tunaambiwa panda na 2. Haya, tumepanda na 2. Enda na 3. 1, 2, 3. Hii laini itakuja kutana hapa. Kwa hivyo laini inakaaje? Tukichora grafu, tumeambiwa chora grafu. Chora grafu yako ikikaa hivyo. Haya, swali lingine. Tunaambiwa hasi 4, hasi 6, ma ni hasi 3 juu ya 4. Kwa hivyo mwinamo ni kupanda juu ya kuenda. Itakuwa ni nini? Tutachora grafu. Haya, 1, 2, 3, 4. Hasi 2, hasi 4, hasi 6. Hasi, tutaandika hasi nini? Hasi 2, hasi 4, hasi 6. Hasi 4, hasi 6, taenda hapa. Hapa ni hasi 3. Kwa hivyo badala ya kupanda imeteremka hata kwanza. Kwa hivyo tutaendelea kuchora hasi 8, hasi 10. Haya, itaenda ifike hapa hadi hasi 9. Iteremke, alafu iende na 4. Iende na 4 hadi hapa. Kwa hivyo kutoka hapa hadi hapa utachora laini. Haya, tunaambiwa ni kupanda. Ikiwa ni hasi inamaanisha nini? Inamaanisha ni kuteremka. Kwa hivyo itakaa ni hivi. Haya, itakaa hivyo. Haya, ya mwisho hasi 1, 0. Mwinamo ni hasi 2, 5. Itakuwa ni 1, 2, 3, 1, 2, 3, hasi 1, hasi 2, hasi 3, hasi 1, hasi 2, hasi 3. Hasi 1, 0. Kwa hivyo itakuwa ni hapa. Tunaambiwa mwinamo ni hasi 2. Kwa hivyo ni kupanda juu ya kwenda, kumbuka, kuenda.
Hasi mbili. Hapa ndaandika 4. 4. Kwa hivyo hapa kama ni hasi itamaanisha ni kuteremka. Itateremka 1, 2 ifike hapa. Alafu tuende 5. 1, 2, 3, 4, 5. Iende hadi hapa. Pali pa kwanza ilikuwa hapa. Kwa hivyo tutachora laini ikipita kwa hizo mbili hivyo na hivyo. Na hiyo ndio yote. Iko hivyo. Haya. Sasa tumemaliza na leseni. Asanteni.